Huyu aliyeweka mabango nchi nzima kwa hela za wizi, kwa hela za kuuza nchi, kwa hela za kuuza bandari zetu, kwa hela za kuuza misitu yetu. Hizi, huyu aliyeleta pikipiki hizi, huyu anayehonga kila mtu, anahonga viongozi wa dini, maaskofu wangu, maaskofu wa Kenya, juzi kuachia jana, kuna mahali walipokea hela za William Ruto. Juzi kuachia jana, Baraza la Maaskofu Katoliki la Kenya limerudisha hela aliyowapa Ruto. Wamesema hizi ni hela chafu, hela za wizi. Nyie maaskofu wetu mliopokea pesa zilizotokana na kuuzwa kwa bandari zetu, nyie maaskofu mliopokea pesa za kuuzwa kwa misitu yetu, nyie maaskofu mliopokea pesa zinazotokana na vilio na mauaji ya watu wetu, mnasemaje? Mnasemaje? Nilikuwa nasema huyu sio wa kumchekea. Siasa zinazotakiwa kuanzia sasa kwenda mbele ni siasa ngumu, ni siasa zinazohitaji watu wenye ujasiri kama watu wa Nyamongo. Mnanielewa? Sio siasa za kupiga piga picha, sio siasa za kuchekeana chekeana. Tunahitaji siasa ngumu, kwa sababu huyu tukimchekea, tukimwendea hivi ambavyo tumekuwa tunamwendea endea, atauza na watoto wetu, atauza na watoto wetu, atamaliza kila kitu. Tutafukuzwa nchi hii kama ambavyo anafukuza watu Umasaini, kama ambavyo anafukuza watu Nyantwali hapo Bunda na maeneo mengine mengi ya nchi hii. Watu wanafukuzwa ili wawekezaji wapewe maeneo yao. Kwa siasa zinazohitajika, ndugu zangu, ni za kumkabili huyu mama na genge lake, na yeyote anayepokea pesa za huyu mama na za mtoto wake Abduli, yeyote anayepokea hizo hela ajue yuko upande wa shetani, yuko upande wa dhulma. Uwe yeyote yule, ukipokea hiyo pesa iliyotokana kuuzwa kwa bandari zetu, kuuzwa kwa misitu yetu, kuuzwa kwa madini yetu, kuuzwa kwa mbuga zetu, hizo pesa zinazotokana na watu wetu kufukuzwa kwenye maeneo yao, hizo pesa zinazotokana na damu ya watu wa Nyamongo, ukipokea hizo pesa, uwe umezipokea kanisani au gizani kwingine, hizo ni hela za shetani. Lazima tukabiliane naye. Tusipomkabili atatumaliza. Atauza na watoto, na waambieni, atauza na watoto wetu. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunawagombea 2612 wa vijiji, vitongoji na halmashauri. Sio haba. Jukumu letu ni kuhakikisha hawa wanashinda, kuhakikisha hawa wanashinda. Nyangoto wameengua mgombea wetu wa kijiji, au sio? Wengine wote wapo, au nakosea? Wengine wote si wapo? Sasa Nyangoto kuna kazi mbili ambazo nazipendekeza kwenu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hao 24 waliobaki, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri waliobaki 24, kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaingia wote kwenye halmashauri ya kijiji. Wanashinda kwenye vitongoji, wanashinda kwenye halmashauri. Tukiwa na watu 24 kati ya 25 kwenye halmashauri ya kijiji, sisi ndio wenye maamuzi. Sisi ndio wenye maamuzi. Hilo la kwanza. Hilo jukumu letu la kwanza. Ukizungumza na mwenzako yeyote yule, mwambie jukumu letu la kwanza kuhakikisha wagombea wetu wote wa vitongoji wanashinda na wagombea wetu wote wa halmashauri wanashinda. Wakishinda, kijiji ni cha kwetu. Sawa sawa. Jukumu la pili ni la kumshughulikia huyu mwenyekiti wao aliyebaki. Si amebaki peke yake? Huyo mgombea wa CCM si yuko peke yake? Sasa mimi nataka nipendekeze kwenu namna ya kumshughulikia. Namna ya kumshughulikia iko hivi. Tofauti na kanuni za mwaka 2019, kanuni za sasa za uchaguzi huu zinasema akibaki mgombea mmoja anapigiwa kura ya ndio au hapana. Anapigiwa kura ya ndio au hapana. Na kanuni zinasema ili atangazwe mshindi, kura za ndio lazima ziwe nyingi kuliko kura za hapana. Mmenielewa? Jukumu letu la pili kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba Nyangoto yote inapiga kura ya mwenyekiti wa kijiji ya hapana. Piga kura ya hapana. Mwambie mwana Nyangoto yeyote yule, tusikubali mwenyekiti wa kupachikwa. Huyu amepachikwa, mgombea wetu ameenguliwa ili huyu apachikwe kama walivyopachika 2019. Mwambie mwenzako kura ya mwenyekiti wa kijiji ni hapana. Hapana zikiwa nyingi, hapana zikiwa nyingi, hatachaguliwa. Mwezi ujao tutarudia uchaguzi. Mmenipata? Mmenipata? Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la pili, tumshughulikie huyu waliombakisha, kwa sababu ndugu zangu, lazima muelewe kwa nini wanataka mgombea wa CCM ndio awe mwenyekiti wa kijiji. Wakichukua ardhi yako kwa nguvu, anayesaini ni mwenyekiti wa kijiji. Mnanielewa? Wakitaka kukunyang'anya eneo lako, anayesema sawa, anayeitwa kuja kusaini ni mwenyekiti wa nini? Wa kijiji.